Hapa katikati kumejitokeza mapungufu. Baadhi ya kampuni, baadhi ya wauzaji wa jumla walikuwa wananunua sukari afu wanaificha, wanatoa kidogo kidogo ili kusudi ionekane kuna uhaba wa sukari ili waweze kupiga na waweze kuuza kwa bei ya juu. Sasa hili tumelisimamia kwa kutangaza hizo bei elekezi. Nini kimefanyika? Katika ile bei elekezi tuliyotangaza, kuna mikoa kama 8 ile bei elekezi ilikuwa imekosewa wakati inachapwa. Nakumbuka mimi wakati naelekeza bodi ya sukari nilielekeza warekebishe zile bei ziendane na uhalisia, lakini bahati mbaya yule aliyechapa, walipochapa kwenye GN ilionyesha bei zilizokuwa hazina uhalisia kwenye mikoa 8, na hivyo tukachapisha GN nyingine wiki iliyopita ambayo ilifanya masahihisho, na mikoa hiyo ilikuwa ni mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, mkoa wa Tanga, Dar kwenyewe hapa, Singida, Tabora na Dodoma. Kwa hiyo katika GN mpya tuliyoitoa imerekebisha na kuonyesha bei za jumla zinazotakiwa ziwepo katika mikoa hiyo, lakini pia bei za rejareja ambazo mwananchi wa kawaida anatakiwa kununua. Kwa hiyo kwa mkoa wa Arusha, baada ya sukari imefika bandarini, wale main distributors wameshaichukua wanaipeleka mpaka kwenye mikoa. Ikifika kule Arusha, bei ya jumla kule Arusha tulisema isizidi shilingi 130,000 kwa mfuko wa kilo 50, bei ya jumla. Kwa hiyo ina maana kwa kilo moja ni shilingi 2,600 bei ya jumla. Sasa bei ya mlaji wa Arusha inatakiwa isizidi 2,800. Isizidi 2,800. Kwenye tangazo lile la awali walikosea, waliweka bei ambayo ilikuwa haina motisha, haimfanyi yule mnunuzi wa jumla wa Arusha kuja kufuata sukari huku au kuagiza, kwa sababu ilikuwa hailipi. Lakini sasa hivi ni bei 2,800. Vivyo hivyo Kilimanjaro ni hivyo hivyo, bei ni hiyo hiyo kama ya Arusha, na bei ya rejareja kwa Kilimanjaro ni shilingi 2,800. Manyara ni shilingi 2,000 hiyo hiyo na 800, lakini Tanga nayo ni hiyo hiyo. Kwa Dar es Salaam kulikuwa na changamoto Dar es Salaam, na mimi nimeshangaa mpaka maeneo mbalimbali nimeona wanatangaza Dar es Salaam hamna sukari. Dar es Salaam hakitakiwi kupungua sukari, kwa sababu kwanza sukari zote zinapitia hapa Dar es Salaam, lakini pili wanunuzi ni wengi, wanaweza wakanunua sukari ikapatikana hapa kutoka kwa wanunuzi wa jumla, kutoka kwa wasambazaji wakuu, unaweza ukapata sukari. Sasa kwa nini kusiwe na sukari? Sasa sukari ya Dar es Salaam, Dar es Salaam hapa bei ya jumla ambayo inauzwa kule kwenye jumla ni shilingi 123,000, ambayo ni sawasawa na shilingi 2,460 bei ya jumla. Lakini bei ya rejareja kwa upande wa Dar es Salaam ni shilingi 2,600. Maana yake sasa huyu ananunua kwa shilingi 2,460 kama bei ya jumla, huyu anaenda kununua pale, anaenda kuuza kwa shilingi 2,600, ana kafaida pale kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio tunayoitaka. Lakini Singida tunataka bei ya jumla ni shilingi 135,000 kwa mfuko wa kilo 50, sawa na shilingi 2,700 kwa kilo, na bei ya rejareja ni shilingi 2,900. Tabora ni shilingi hiyo hiyo 135,000, sawa na shilingi 2,700 kwa kilo, sawa na shilingi 2,600 ya rejareja kwa mtu mmoja mmoja. Dodoma bei ni hiyo hiyo kama ilivyo Tabora na Singida. Sasa basi, nachotaka kusema sasa hivi bei hizo ndio kila mnunuzi, kila muuzaji anatakiwa kuzizingatia. Na pale itakapotokea kwamba kuna watu wengine hawazingatii bei hizo, tutachukua hatua za kisheria, kwa sababu itakuwa ni uvunjaji wa kisheria. Na jambo ambalo nataka kusisitiza hapa na nyinyi wote mlielewe na mtusaidie. Sisi viwanda vyetu vya ndani vinazalishwa kwa sababu za gharama mbalimbali, bei zinakuwa kidogo ziko juu. Bei ya sukari kutoka nje, bei yake haitakiwi kuzidi bei ya sukari ya viwandani ya hapa nchini, kwa sababu bei ya sukari ya kutoka nje ni nafuu kuliko sukari tunayozalisha hapa ndani. Kwa hiyo ikitokea yoyote anayepandisha, sisi tutachukua hatua zile zinazostahili. Kwa hiyo nataka niwaambie ile GN yetu ya kwanza, GN ambayo ilikuwa ni GN 284, tumeirekebisha na GN mpya 352 ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020.
Tumerekebisha na jeni ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2020. Sasa hii ndio jeni mpya ambayo inaonyesha na kurekebisha zile dosari zilizojitokeza katika mikoa michache ile ambayo ipo. Kwa kufanya hivyo basi, wafanyabiashara wale ambao walikuwa wamehozi na kuficha sukari, na mimi nataka niwaambie leo, sukari yote waiachie. Hakuna anayeruhusiwa kuficha sukari ya aina yote. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili niwahakikishie wananchi, sukari tuliyoiagiza inatosheleza vizuri kabisa. Hakuna mahali panapotakiwa kuwa na upungufu wa sukari. Kwa hiyo kama kuna mtu anatarajia kwamba kutakuwa na upungufu wa sukari, hautakuwepo. Na nawapongeza bodi ya sukari pamoja na Tume ya Ushindani wa Biashara. Tulipowatuma kwenda kufanya msako, kuna makampuni na watu binafsi 51 walikamatwa. Na hao wote nimeagiza wote wafikishwe mahakamani ili watuambie kwa nini waliuza bei tofauti na maelekezo ya serikali. Hilo lazima tulisimamie ili wananchi wetu waweze kupata bei ile iliyo nzuri na bei ambayo kila mlaji atakuwa na uwezo wa kuimudu.